Allah jalla wa ala fi kitabi atuambia, enyi wale ambao wameamini, zikingeni, zizuieni nafsi zenu na nafsi za watu wenu kutokana na moto Jahannam. Moto huu mawakio yake ni watu na mawe. Katika moto huu wapo malaika wasimamizi wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja sifa zao zinatisha, asema ghiladhun, ni wasusuwavu malaika hawa kwenye kutimiza wajibu wao, hawana huruma. Shidadun, wakali. La ya'suna Allah ma amarahum, hawa hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile ambalo amewaamrisha. Wayaf'aluna ma yu'marun, na hufanya tu kile ambacho wameamriwa. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, la takhunu Allah war rasul, msimfanyie khiana Allah na msimfanyie khiana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watakhunu amanatikum, na mkazifanyia khiana amana zenu, mambo mliopewa kuyasimamia kwa uadilifu. Wa antum ta'lamun, na ikiwa nyinyi mnajua, msiyafanye hayo, yanaangamiza hayo, mabaya hayo. Miongoni mwa amana ambazo watu wamepewa na Allah ni hawa watoto. Allah akawataja kwa tahadhari na tashdid, wa'lamu, nafahamuni, annama amwalukum, kwamba hakika si vinginevyo mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitna, ni fitna kubwa na mtihani mzito. Wa anna Allaha indahu ajrun adhim, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye kuna ujira uliokuwa mkubwa.